Tu watu tu siku moja mngoje tu after one year muite mama nani, leta kitabu.
Mm. Mm. Mm.
Kuoa ni kitu ya kupima,
Mm.
na ukiona mtu ameishi na bibi kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, hizi miaka yenye Ruto amekuwa kwa serikali, hizi siku chache, sahii ni 3 years, si ndio?
Mm. Mm.
Jipigie makofi kama umeishi na kwa hii bibi kwa serikali ya William Samoei Ruto na bibi yako ajaienda, jipigie makofi.
Mm. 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 Wow.
Hii serikali ya Ruto
Mm. Hiyo ni kauli yako. Mm.
inafaa tuheshimu wanaume.
Mm.
Sasa hakuna wanaume wa kuoa nayo hakuna.
Mm. Hawako.
Wanaume wa kuoa hakuna. Lakini wasichana wenye wako nje pia nataka niwafunze kidogo, wenye wako nje ya account.
Mm. Mm. Mm.
Ndio. Yaani hapa niongee kwa Kizungu those.
Eh.
So
Umesema leo unaongea Kiingereza manake unateremka huko chini.
it's okay, it's okay, it's okay.
Eh. Eh.
Let me finish then I will start fresh.
Oh, okay, it's okay.
Yeah. So unajua sasa naenda Karen lazima, but also I'm a Jaluo.
Eh. Eh. But Luo speak good English, fine English.
It's okay. No, even me, but I will try.
Eh?
I will try.
Eh.
Let me continue.
Mm.
Oh, vitu ni kufanya nini?
Mm.
Kwenda tu mdogo mdogo.
Yeah.
Yeah.
Mm. Nakusikia Omosh.
Yeah. Lakini Nuru Ezekiel tunaomba msamaha.
Mm. Achane na Ezekiel.
Ezekiel tunaomba msamaha.
Mm. On behalf.
Rudisha Nuru Okanga mahali alikuwa.
Mm.
Waambie tu watu wako wamsamee.
Mm. All right.
Msai Nuru analewa mbaya sana.
Mm.
Nuru anakunywa mbaya sana. Nuru anakunywa. Ndio maana nimekuambia sio mdomo ya Ezekiel, ni mdomo ya watu wa Ezekiel.
Mm. Mm.
Usiai tusi mchungaji.
Mm.
Hata kama unataka kitu.
Mm. Mm.
Hapa tu pikipiki ilikuwa hapa nyuma.
Mm.
Ati Nuru anasema ati Pastor Ezekiel ametuma watu wake achome pikipiki ya Nuru. Ezekiel mwenye kuna magari na kila kitu. Ezekiel, Pastor Ezekiel inaweza pika kwa matanga 5 kwa siku moja na zibaki, yani zinatumika kama kuni na zibaki.
Mm.
Anaweza kuja ati atume mtu achome pikipiki ya Nuru.
Mm.
Inawezekana.
Hey. We? Mm. Mm.
Mimi baadaye mimi hiyo mambo baadaye mambo ya Nuru naye kuingilia mambo ya mapasta.
Mm.
Na hiyo naye kusema tu ukweli. Hiyo naye sio ukweli. Na sio kitu poa.
Mm.
Ama ni aje phase 1.
Mm.
Sio mzuri.
Ni tumaini langu kwamba ujumbe utaweza kufika ukafikia Pastor Ezekiel na ukafikie Nuru, unataka kutafutwa pia akaweze kutafuta.
Na hata mimi anitafute.
Umempigia eh?
Hata mimi anishike mkono nasimama pale wapi?
Mm. Mm. Mm.
Karen Ward.
Oh, okay.
Anishike mkono aniombee na asimame na mimi.
Asimame na wewe. Mm. So naona hata wewe unatafuta maombi, tafuta maombi pale Karen Ward uweze lakini muhimu iko sawa. Iko sawa Omosh One Hour. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa muda wako. Asante kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa.
Yes.
Tumekuwa tunazungumza naye hapa Omosh One Hour.
Na Jalango 2027.
Yes. Tuko ndani ya Jalango TV, stesheni nambari 1 kwenye mitandao ya kijamii.
Jalango TV. Na nimelimitiwa.
Omosh, hujalimitiwa jameni, tumezungumza.
Jalango TV Mutembe alikuwa hapa.
Mm.
Jalango TV kama na limit.
Mm. Mm-hmm.
Mafans wakiona Jalango TV ana limit.
Mm. Mm.
Mutembe alikuwa ameshika video hapa.
Mm. Mm. Lakini si umezungumza jameni, lazima tu moderate interview vile inavyoenda.
It's okay.
Lakini asante sana kwa muda wako.
It's okay. Na, kuna kitu nimesahau.
Erokamano.
Sisi kama wa fans wa Manchester United
Mm. Mm.
tunapanga maandamano yetu Kenya.
Mm-hmm.
Mafans wa Kenya wa Manchester United tunafanya maandamano Onana must go.
Mm. Mm.
Tunapanga maandamano yetu kama wa Kenya.
Mm.
Sijui itafika huko, itafika England aje, lakini Onana must go.
Mm.
So watu wa Manchester nimewakaribisha, ndio wale na wako wengi.
Mm.
Watu wa Manchester tumeamua Manchester wa Kenya Tunaenda maandamano on Monday.
Mm.
On Monday next week Manchester tumepanga maandamano, Onana must go.
Mm.
Kabisa.
Tumechoka na Onana. Onana must go.
Mm.
Asante sana.
Right. My good name is Eddie Max and this is Jalango TV, your number one online TV. Stay tuned.